Kuna kisa hapa kimetokea kimoja kibaya, kimeharibu hii ndoa, sasa hivi imepasuka, wameachana. Lazima uwe na mke almuwati ambaye mwafikiana. Jana nilikuwa na kesi mwanamke naye wiki nzima, jana ilikuwa tena. Mwanamke adai mumewe yuwaja kitandani, hataki kuoga, hataki kupiga mswaki. Mume asema mimi huwa ninachoka bwana, mambo kupiga mswaki usiku. Mimi nao mswaki wangu napiga kuta, lakini usiku ni tabu. Mtoto wa kike asema mimi akinipandia kitanda bila kuoga kujisikia. Vita hivyo. Vita vimo nyumbani. Mume hataki kuoga, amekataa. Amekataa kabisa. Amekataa. Wajua shida yake nini? Si kwamba si muogaji, si kwamba ati ni binadamu. Kijana, siambie habari ya mtu mzima. Kijana 27 hivi unakuta kama afika. Nini? Kwa nini kulazimishwa kuoga na mke? Ndio tabu yake. That's all. Hawezi kulazimisha mimi. Mamangu mwenyewe ananiambia kuoga, utaniambia wewe. Mamako unajuaje? Natakiani kujua mimi habari wewe na mamako. Mimi na wewe sasa hivi tuko mimi na wewe hapa. Tuelewana vizuri? Hataki. Haiwezekani. Amegombana ugomvi mkali sana. Mume mke amekuja, ametengeza nyumba vizuri, ametandika kitanda vizuri, ameweka vitu vizuri, wataka kukipanda kitanda na masoksi mabovu na madude hivi na majaketi ya hivyo. Yakiwekwa majaketi yafuatwa na mbu. Mbu wote waje kwa sababu jaketi. Akiambiwa kwa nini kuamrishwa na mwanamke, ambapo Abdullah bin Abbas mwanafunzi wa Mtume, jamaa yake Mtume, Abdullah bin Abbas kijana jamaa yake Mtume, mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mimi Abdullah napenda kujipambia mke wangu kama ambavyo nataka mke wangu ajipambe, kwa sababu hizi ni haki za kubadilishana. Sikukaa ndani ya nyumba maridadi mwanamke tu,